Utafanyaje au utasimamiaje habari za namna hiyo kama wewe ambaye umeokoka, au kuonyesha uthabiti au kuonyesha ya kwamba una msimamo katika wokovu wako? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tuliangalia wiki 3 zilizopita na tukaona kuna watu sisi hatuanzi waliopokea habari kama hizo na bado wakasimama wakaona Mungu ni mkubwa kuliko zile habari. Pigia Bwana makofi basi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaendelea na hata habari zao zikaandikwa, maana walikuwa na nafasi ya kulia, walikuwa na nafasi ya kuvunjika moyo, walikuwa na nafasi ya kusema ninaachana na habari ya imani, naachana na Mungu. Lakini maandiko yanasema pamoja na hayo yote yaliyopita na yaliyotokea mazito, yale ya furaha, yale ambayo ni ya kuvunja moyo, hakuweza kuwaza hata nukta ya kwamba huyu Mungu ni mbaya. Aliona Mungu ni mkubwa, akamshukuru Bwana. Pigia Bwana makofi basi. Bwana Yesu asifiwe. So tukasonga tukafika mahali ambapo ni kama wiki iliyopita tukaingia habari za kusikiliza hii sauti ya Mungu wa mbinguni na maneno yake. Kuna mambo mawili: kuisikiliza ile sauti ya Mungu na yale maneno anayoagiza. Kwa hivyo tukaingia katika kiwango chingine ya kwamba tuna kazi ya kufanya. Sauti zimekuwa nyingi, sauti za kuchanganya, sauti ambazo zingeweza kusababisha hatari ama accident in our lives, lakini kusikiliza ile sauti itakayoleta uzima. Pigia Bwana makofi mazuri. Sauti ambayo inaweza ikaleta mabaraka, sauti ambayo inaweza ikaleta mabadiliko. Kuisikiliza vizuri ile sauti na yale maneno yanayotoka kwake yeye aliyetoa hiyo sauti na kuyafuatilia. Sema amen. Hiyo nafikiri wiki iliyopita tulifikia mahali pale pa kuweza kusikiliza sauti ya Mungu aliye hai na yale maneno yake. Hapo ndio nguvu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kumekuwa na sauti nyingi ulimwenguni, kumekuwa na miongozo mingi, kumekuwa na maneno ya watu, kumekuwa na mambo ya mafuta, kumekuwa na mambo ya chumvi, kumekuwa na mambo ya kuchukua vidoli vya maji. Hizo zote ni sauti, lakini kuna sauti moja ya amani. Hivi vingine hazina amani. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. So kama kanisa la Kinagoni tukue tufike katika ile level ya kuweza kufunuliwa zile sauti ya Mungu, ile sauti ya Mungu ya kweli, na zile sauti zingine tufunuliwe, tujue ya sauti hizi zinaleta amani ama hazileti amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibuni. Tunaendelea sasa, kwa sababu sauti ile ya Mungu ni nguvu kwetu. Yale maneno ya Mungu ni uhai wa maisha yetu. Yale maneno ya Mungu ni ushindi ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunashinda kwa sababu Mungu amesema. Tunaamka kwa sababu Mungu amesema. Tunapiga hatua kwa sababu kila kitu kiko katika mfumo na mwongozo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua hata ile kesho utakuwa nani. Anajua kesho utaongezeka vipi. Anajua kesho utakuwa unaenda wapi. Ameweka kila kitu katika mpango. Kile anachofanya anafuatilia. Wakati mwingine sisi ndio wagumu, kwa sababu tunaweza tukafunga macho tukatoka nje ya mpango wa Mungu, lakini mpango wa Mungu umesimama pale pale. Pigia Bwana makofi mazuri. Haubadilishwi na sura, haubadilishwi na cheo changu, haubadilishwi na elimu, haubadilishwi na mali, haubadilishwi na afya. Mpango wa Mungu umesimama na umekamilika, maana ulianza, unaendelea, umeona mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen. Isaya ile 46:22 Tunaona inasema ya kwamba anajua mwanzo, anajua mwisho toka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tukaweze kusoma neno la ufunguzi, kisha alafu tukaweze kuomba, tukabidhi hiki kipindi mikononi mwa Bwana, tuendelee na zile sehemu zingine. Tulikuwa tumefika mahali tuliruka tukaenda verse number 23, chapter number 1 Samuel, chapter number 15 Samuel na Samuel wa kwanza. Hiyo hapo ndio tulikuwa tumefika, tumeangalia Samuel wa kwanza chapter number 15, tukaona kuanzia verse number 1 mpaka verse number 24, lakini tulishuka tukaenda kule chini, lakini hapo katikati kulikuwa na kazi za kufanya kama sisi binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza kukamilika mpaka vitu viende vizuri vile anavyotarajia Mungu, akaweze kuona ya kwamba tunapokea kulingana na ule ukamilifu ambao Mungu mwenyewe ameupanga ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So nataka tusome hiyo Samueli wa kwanza mlango wa 15. Tusome verse number 1 C. Tunaweza tukaanzia tu pale verse number 1. Alikwe Masihi. Ukiwa uko na Biblia yako, taomba tusome ili tuunganishe, ili kwamba tukaweze kuingia katika mafundisho ya asubuhi ya leo. Verse number 1. Nataka pale C, lakini kuna A and B. Sehemu ya kwanza ni uchaguzi, alafu sehemu ya pili ni agizo. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje?
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli,
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli,
Bwana alinipeleka nikutie mafuta
Bwana amenituma nikutie mafuta, ama amenipeleka nikutie mafuta
uwe mfalme wa watu wake Israeli.
hau uwe mfalme wa watu wake Israeli.
Basi sasa
Ehe, tuna hiyo sasa. Ehe.
isikilize sauti na maneno ya Bwana.
Basi sasa isikilize sauti na maneno, sema basi sasa. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu wacheni tuombe, watu wa Mungu, kisha tuanzie pale, tuweke msingi wetu hapa. Nisema siwafundishi kama wale vile nafundisha kigingini ama Mayumbe, na wafundisha kama watu wazima ambao wako tayari, wameiva. Bwana Yesu asifiwe. Ambao sasa watu wanatafuta majibu, wanatafuta mwongozo, wanatafuta kuiga maisha yenu. Funga macho yako Baba. Yeah. Nasimama mbele zao nikiwa chombo tu. Naomba Bwana ukanitumie kama unavyotaka. Midomo yangu Jehova naomba ikachomwe na kaa la moto. Maneno yangu na ulimi Jehova ikaweze kuwa ni maneno yako Bwana. Wacha Baba neno lako likasimame kuwa mwalimu kwa ajili yetu. Ninakutukuza na kukupa sifa. Enenda Bwana pamoja nasi. Uwepo wako ukatufunike sawa sana mapenzi yako. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba niongee na watu wanaotarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanaangaliwa, watu ambao wakitoka pale wakikaa mahali popote wanawekwa kuwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe ni tofauti na wale wengine? Kwa nini wewe unakuja hapa na wengine hawaji? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umechagua kwamba unaingia katika ibada na wengine wamechagua kukaa katika nyumbani? Wale ambao wako kule nje ambao hawajamjua Kristo hawasikii kusukumwa na jambo lolote, lakini Bwana amekupa ile neema ya kusema wacha leo niende kwa ibada. Pigia Bwana makofi basi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
So amewafanya kuwa watu ambao ni tofauti, amewafanya kuwa chumvi, amewafanya kuwa viungo, anawatengeneza kuwa mifano kwa ajili ya wengine. Mkikaa hapa labda mnaona muko Kinagoni, lakini katika mapu ya mbinguni ninyi mumesimamia ubalozi wa kingdom. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mumesimamia ile mbingu kule juu hapa duniani. Ninyi mnafikiri mko Kinagoni tu, ninyi mnafikiri mmetoka majumbani kwenu, mnafikiri mmekuja kanisani, lakini katika mtazamo ule wa mbingu munaiwakilisha mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wananiangalia wale wenye masikio ambao wamekuja hapa kwa sababu ni wawakilishi wa mbingu. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu mbingu ilifanya ndani ya maishani mwenu. Mliposema Mungu ingia katika maishani mwangu, uliposema Yesu ingia badilisha maisha yangu, ulipomkiri kwa kinywa ukamwamini kwa moyo, kuna vitu vilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote waliotendewa mambo hayo, ni wale waliokaa asubuhi ya leo wakinisikiliza. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. So tunafika mahali sasa kuna mawasiliano kati ya hawa watu wa Mungu na Mungu mwenyewe. Alikwe Yesu. Simanyatwa Mulungu mnanielewa maana nenda pore pore nenyi. Bwana Yesu asifiwe. Nafudzanza tototo madzacha madzo. Alikwe Yesu. Ninwi munamanya kamare wa kuiva na ambaye kaivire. Alikwe Yesu. Zakala nikisikira mimi kaiza maisha gangu. Ariaho mario managita. Unagitwa kwanza hata ukale udzaiva, lakini kautinywa kare mpaka wale dasikira gaga maneno gaga hangu kapindi. Alikwe Yesu. Kuna wakati mwingi nakele sikala nasirikiza hata ikiza huko baba. Alikwe Yesu. Chambo na ndani hano jikoni. Shamba na ndio barugitwa. Bwana Yesu asifiwe. Bondia sana. Sema amen. Alikwe basi. Akiuka akiuya kaira akiza na uzambaze. Nidzamba nalolera warugitwa bai tawahuruka. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Lakini wewe kuna maneno masio masio natayarishwa. Maana wewe nikasikira makamba urichosho nene. Urichosho none. Bwana Yesu asifiwe. Kamuta kuvisikira. Utagitwa udhaifu utakulugwa ututo tobuhoni. Lakini urichwe kwano. Mwambie jirani urichosho none. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Wale ambao agiti ambao manahenza umbole ambao manya kamaro chambo lako kwa gome uchambo lako lya huriwe ni uria uzeshonona vivi vikara vikara zusi zusi miakai ba ama informati jitwa lale kwa Yesu ni akuluke kuluke akupule. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Lakini kuna kipindi cha kushonona, yani wari unakumala tototo hata ukimbola kula huigome ama jambo la kula kwa atwaje ama jambo la kwa hoho makiria vivi manapata mivi. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So mumefikia ile level ambayo sasa munahitajika mufike mahali hata nyinyi muna madeni, munadaiwa na Mungu. Kama mumepata haya mnayoyasikia, unafika mahali sasa unakaa unasikia kwamba Mungu ananidai, anataka niende nikaipeleke habari njema, anataka hata mimi nishuhudie mtu hapa nyumbani, vile hawa wengine wote hawajamjua Mungu. Sitanyamaza. Pigia Bwana makofi mazuri. Sitanyamala mjini, sitanyamala barabarani, sitanyamala kwenye msafara kala kwenda kuni, sitanyamala mkwenye msafara wa maji, nindanena nao uriche ushonone. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kama tunatarajiwa, ndio pale tunafikia kiwango kule mbinguni. Sema amen. Maandiko yanasema kule mbinguni Mungu akaongea na Samueli Akasema hawa watu wamelalamika, wanataka mtu atakayewasimamia. Hivyo nimekutuma uende mpaka kwa Sauli ukamtie mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisimame pale ambapo Mungu anaangalia kwa nguvu, kwa uungu wake aweze kuchagua mpaka aseme huyu yatosha. Pigia Bwana makofi mazuri. Ninaposimama mahali pale, watu wa Mungu, nasimama mahali ya kwamba wewe ni tofauti, you are so unique. Wewe ni tofauti kwa sababu Mungu aliweza kusimama akasema huyo anaweza akawa chombo. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo kama jicho la Mungu lilikuona na kama jicho la Mungu lilisimama katika boma lenu, likasimama katikati ya watu wengi, wewe ukaonekana, wakakuchagua, wakakutoa pale kwenye boma. Sasa umeshikwa na safari ya kila Jumapili, unakuja kanisani, basi ujue kulikuwa na mazungumzo maalum mbinguni. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Haleluya. Hayakuwa ya kawaida, hawewe si wa kawaida. Umetolewa katikati ya watu wengi ambao ni wa kawaida, lakini ukaokotwa ukatolewa hapo ili ukaweze kuiwakilisha mbingu. Bwana Yesu asifiwe. So hapa Samueli anatumwa kwa mtu binadamu anayeitwa Sauli. Sema Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtoto wa mtu, alikuwa mtu kama wewe ambaye ana mipaka. Alikuwa yeye hajakuwa na mipaka mingi. Unajua, unapochaguliwa sasa unawekewa mipaka. Ukiwa free kama wale walivyo free kule nje, hawana mipaka. Anaweza akaongea lolote la kukuudhi, akakutukana, akakusimanga, akakusholera. Pigia Bwana makofi mazuri kama na mihaka. Lakini inafika mahali aliyechaguliwa anawekewa mipaka. Kwa hivyo huyu Sauli alikuwa kama wengine, akienjoy kama wengine, akifuata shughuli zake kama wengine, lakini Mungu wa mbinguni alipomuona akatuma Samueli, akaambiwa nenda kamweke mafuta, maana nimemweka juu ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, unajua ya kwamba kwa njia yoyote ile umewekwa juu ya watu wengine? Sema amen. Haleluya. Hata kama hutaki, hata mimi sikutaka. Bwana Yesu asifiwe. Ulonzo nipigalo haha angine manyemera alikwe masihi kine mana mauchi kama na wasiwasi rikarango alikwe Yesu alafu habangi rikarango bahaho kuna angine mana shughuli zao nyingi tu kama na shida, lakini mimi nazarichirwa lonzo alikwe masihi nazaikirwa watu ambao manasirikize. Bwana Yesu asifiwe. Simanya ni kusudirani la Mulungu. So anataka kufikisha pale. Pigia Bwana makofi mazuri. Kilichonipata mimi kitakupata hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu, karibu, karibu sana mwanangu. Kilichonipata mimi mwanangu kitakupata hata wewe. Hata wewe utaenda kusimamia mayumbe. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda tu mahali mbali. Bwana asifiwe. Ikikalo nasindikiza gaga ambako ninaga nina haha na gaga gariko nibuja mpaka vivi leo ni haha napiga lonzo. Hata wewe mpaka upige lonzo. Bwana Yesu asifiwe. Hata uwe siku mwenga mpaka uze wambe mnamanya Yesu anahoza, mnamanya Yesu anatenge, unamanya Yesu anabadilisha. Alikwe Masihi. Sema amen. Bwana asifiwe. So Mungu akamwambia Samuel, ukimweka mafuta. Ndio pale verse number 1 sehemu ya pili inasema ya kwamba ukaisikilize ile sauti, kwa sababu kulikuwa na sauti nyingi. Hawa wana wa Israeli walikuwa wakilia kule nje, kulikuwa na sauti za vita kule nje, kulikuwa na masumbufu kule upande mwingine kulikuwa na vilio. So kulikuwa na sauti nyingi, hata wakajiona ya kwamba hakuna mtu ambaye anawasimamia, na Mungu akasimamisha mtu kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Vikara yareibishwa gaga ligayuyaho areibishwa. Sema amen. Haleluya. Ligayuyaho ambaye waungaraswa kwa ajili yangine. So anaambiwa hapa sasa, ule mstari anasema ukaisikilize sauti ya Bwana na maneno ya Bwana. Verse number 2. Songa hapo kidogo. Tusome mpaka pale chini hapo.
Bwana Wa majeshi asema hivi: Nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo
Ehe. Waamaleki. Ehe.
Amaleki waliowatenda Israeli.
Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niende polepole kwa sababu nataka mtu aelewe. Niliwaambia nataka nifundishe vile vitu vigumu hapa ili mtu aelewe. Sema amen. Unajua tuko katika ulimwengu wa mara mbili. Tuko katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Sema amen. So katika ulimwengu wa mwili, maandiko pale yanasema hawa watu hawakuona wala hawakuchukulia uzito, lakini ulimwengu wa roho yule Mungu akaona akayaweka moyoni. Maana kudharauliwa kwako wewe hapendezwi Mungu. Pigia Bwana makofi mazuri. Ukikala waokoka, ukikala wokovu, na voya kwanza Mulungu akusaidie ause kila aina ya vitu ambavyo vinaleta dharau. Midomo yote, yaani mafikira yote yanayoweza kumfanya mwingine akadunika, yaondolewe ndani ya maisha mwako. Sema amen. Maneno matite matite here masengenyo gahendwetsi. Dofundeka alafu fuza panda cheo. Unamanya funa panda cheo kwa ngira ya ajabu ajabu. Ukiondolewa kutukana umepanda cheo. Ukiondolewa kusengenya unapanda cheo. Ikikala moyoni mwako kama una riro la kwasa mwingine unapanda cheo. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So sisi hatuoni, lakini yule ambaye ametuita anafuatilia. Ndiyo maandiko yanasema, nimeyaona, nimeyatia moyoni mwangu yale Waamaleki waliowatendea. Waamaleki walikuwa ni watu wabaya, wale ambao wanamechokoza watu wa Mungu. Kwa visho hata kuria ndo Yesu gaga maneno gaga ugonogo haha. Baada ya miaka magana mafungahe baadaye kuzaliwa kwa Yesu Masihi aliyokula kula kidogo kaiza mafundisho ya kwako akiamba ye mtu akikupiga kibao kuku na hata aone kwamba akupiga kibao kwa kilume, yani akupiga mbao kalazisikira kwa ibisha kabisa. Iye mtu akikala nao kana mwana kwenda mwambezo alipe Masihi mwambezo zasahau. Pigia Bwana makofi mazuri. Marikisa nako. Sema amen. Akupiga kuku aza kunyesa kilume anaenda azazikutula mwambe bado zasahau upande usisikira kukapa kuku nako kungise kibao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vikara ye mtu iye afikirie ye mwenye akupiga kuku gonyoza uzamwihanza apige na kuku kwingine moyoni mwako andamba. Sema amen. Mwambie jirani utakuwa umepanda cheo. Alikwe Masihi. Sema amen. Vikara kadiri urisho napanda cheo na nambiriza wiki hizo kila. Kadiri vile kila lo kila muka unazimanya. Kila lo kila muka kaisa wokovu unazimanya. Kila lo kila muka kaisa maisha unazimanya. Alipe Yesu. Haleluya. Maana hata unavilola vinafaha toka chokala chokilolo kwetu kala nacho bwana, maana unazimanya. Alipe Masihi. Maana ukikilola chokilolo hivi zuzi sorero alikwe Masihi. Baviona nazimanya, unazikubali, unatokwenda. Sema amen. Hallelujah. So kadri vile unavyokuja kanisani na kadri vile unavyosikia neno la Mungu, ndio kadri vile Mungu anavyozidi kuleta hekima, unajijua vizuri kwamba wewe umeokoka na hauna shida na mtu mwingine. Pigia Bwana makofi mazuri. So katika ulimwengu wa roho Mungu akasema nimeyaweka shida za kwako mtu wa Mulungu anazimanya tototo atesi ya kwako arehomba umai makinyume cha kwako anamanya tototo takainaja mpigane nao arehomba umanza kuonera makune nao kila imiraye kushindana na mtu aliyeokoka iye Mulungu ndiye ahokera irekode anamba haha kukala hii gari yahu gosini marigo ahendera Amaleki nimeyaweka moyo.
Anaweza akamaliza mwaka. Atachekwa siku ile ukinishorera mimi na nikala sina sija kukusholera. Ah, kine manda tseka vyako. Aliko basi. Haya kala matseka wabekuza kala mfalme. Aliko masi? Matseka magonya. Lakini mino sika rekodi. Ela ye Mulungu aneka rekodi. Vikara ndo anaamba nagaona gariohambago Amaleki mahenda kazi ya kuwatesa watu wangu. Waliwazuia, waliwapinga, walifanya kila aina ya mambo ambayo si mazuri. Nataka niwainue watu wa kina God wafike katika hiyo level kwamba hata si juu yako ulipize mtu, si juu yako shindane na mwanadamu, ni juu yako mwambie Mungu asante. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni juu yako mwambie Bwana asante. Maadamu unaishi, maadamu unaendelea, mwambie asante. Zile baraka zitakapoachiliwa kwako wewe, kwa sababu umepita hiyo level. Hawa wengine ndio pale watasema mandakalama nashononeka vigari. So tunaenda ile sehemu ya pili, kutoka kusirikiza ria neno. Bwana anasema nimeyaona, nimeyaweka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akiagiza, je, waweza kumsikiliza? Na kusikiliza na kutii ni jambo gumu sana. Mwambie jirani ni jambo gumu. Alikuwa Masihi. Gaga ugasikirago vivi gale. Fusifa nasikira. Alikwe Yesu. Samba funasikira vino. Masikiro gehuga wazi kabisa. Alikwe Yesu. Vikara fukimalwa kaiza maeneo gahenda kafuonekana panoni panoni kaupatikana. Utasikira ganenwa gadzamba shagadzangwa tototo sana. So tunaingia ile sehemu ya pili, tuangalie ule ugumu na moyo wa mwanadamu. Ndio pale nataka kusema tukifika pale chini, kuna mengine hata mimi hamuniambii, lakini Bwana anayajua. Yeye unajua, katika kila jambo tulifanyayo, poleni, poleni leo nawashangaza. Katika kila jambo tulifanyalo katika maishani mwetu linazungumza. Mnajua hivyo? Kama mama. Alikwe. Karibu Mama Sofia, najua umekimbia sana maana wewe hupendi kuchelewa, lakini umekimbia sana. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoje ninga nene pore pore maana poreni lakini kai na mala ni anyese isiri. Kaisa jambo rorosi ririo kaisa maisha kweho furihendaro. Takala kafonewa, takala kafuhehi, takala fukure, ela fikirihenda rinanena. Muna vimanya jo. Alikwe Masihi. Haleluya. Rinanena. Takuna twakala koni kundaone wani mtu yoyosi. Lakini rindanena kaisa maisha kwako na kaisa akili za kwako na kaisa moyo wako uwe mwenye hekeyo na manya maana ro rinanena karinda nyamala kwa sababu ndiwo zerihenda ndiwo zerinena ndiwo zerisababisha ro rinanena munavimanya kofu aliko basi are hakurokonze kamana gapata gako lakini yari yazangira mumu akala zagapata gakala gakwe aliko basi sema amen. Unajua kwa nini? Hebu angalieni, unasimama hapa na mtu unasengenya mtu mwingine, alafu kesho kutwa yule mtu mwingine ambaye umemsengenya anakukasirikia. Akikukasirikia amejuaje? Hili jambo limenena. Na hata mkiwa pamoja, ni ukienda kumsalimia kama hivi, namsalimia Keri, ukafanya hivi, wewe ukayatoa nje hivi, huyo ambaye ulimwongea jana ukayatoa nje hivi, tena bado yanazungumza. Bwana Yesu asifiwe. So yale maandiko yanasema ya kwamba yakiwa yamemgusa Mungu, sasa ndiyo Mungu anasema nimekuja kwa ajili yenu ili nifanye kazi kwa wale ambao wamewapinga, wale ambao wamewatesa, wale ambao wanachukua nafasi. Kwa hivyo wachia Mungu nafasi yake, maana haina haja, yeye atachukua nafasi yake yeye mwenyewe. Pigia Bwana makofi mazuri. Atakuondolea adui zako, atakuondolea magonjwa yako, atakuondolea vikwazo ambavyo viko mbele yako, ataondoa Kila aina ya vitu ambavyo vimesimama, umetaka viondoke kutoka zamani, lakini haviondoki. Yeye atafanya kwa sababu anaviona, ameviweka moyoni mwake. Lako ni kusikiza ile sauti. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Biashara yako itaendelea, kazi yako itaendelea, masomo yako yataendelea, nyumba yako itaendelea, ndoa itasimama. Wewe simama katika kuisikiliza ile sauti, Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio pale sasa tunapoteremka, maandiko yanasema ya kwamba anaagiza sasa. Aliagiza nini? Akaambiwa atafanyaje huyu Sauli? Nisomee.
Jinsi walivyowapiga njiani
Walivyowapiga njiani.
hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Waamaleki
Enda ukawapige. Hebu sema enda ukawapige Waamaleki. Aliko Yesu. Yo ni lugha ko. Nafuta fikara watu kuisirikiza tototo ile sauti. Enda ukapige Amaleki. Hii sauti imetoka kwa Bwana. Sisi ni wanadamu. Funa huruma mumo, funa uhusiano, yuya ni kijere, yuya vino, kuna mambo maji kaisa maisha kakwehu. Lakini sauti zamba enda ukapige Amaleki, kwa sababu wamekuwa kikwazo katika safari yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nawauliza ninyi, kwa sababu hili ni agizo. Na Samuel ninio, sauti ya Bwana imemwambia Sauli, nenda ukawapige. Ili kutimiza hiyo sauti, kazi yake Sauli alikuwa ni afanyeje? Niambie sadini, walipo Masihi. Hebu soma pale mbele uone vile alivyoagizwa kabisa, yale maagizo yote akafanya.
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo,
Uharibu kabisa, ukienda moja kwa moja hadi lingine, uharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo. Ehe, vitu gani?
wala msiwaachilie,
Wala msiwaachilie,
bali waueni mwanamume
waueni wanaume, wanawake,
na wanawake, mtoto naye
watoto,
anyonyaye,
hata yule anaye yamwisa yalikwe Masihi,
ng'ombe na kondoo,
ng'ombe na kondoo. Muhendeze musi,
ngamia na punda.
ngamia na punda, muhendeze alikwe Masihi. Hebu endelea.
Ndipo Sauli akawaita watu.
Lakini kabla ya hapo ndipo Sauli akawaita watu. Sasa tunataka lile agizo. Kala ni kuelewa Mulungu, watu wa Mulungu, mambo ga Mulungu ni makomu, wokofu ni mukomu. Alikwe Yesu. Ndo unaona ukidza upande wa Agano Risha, Yesu Masihi anaamba, anithuwaye mimi asiyomuricha babaye, asiyomuricha mameye, asiyoricha na nduguze, kafaha kaizori mwengo mno. Gonya anaamba hata asiyoikana nafsi yake, akauchukua msalaba wake mwenyewe, akajitwika na kunifuata. Sema amen. So yameanza kule mbali, sasa tumeenda mpaka Agano Jipya. Yesu anaangalia maneno yale anayaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa watu ujue, ukiwaangalia kwa macho hivi ni ndugu zako, ni watu ambao mmekaa pamoja, lakini Bwana amekutuma ukaangamize hao watu pamoja na mali zao. Sema amen. Amen. Alikwe Masihi. Amen. Kaka motu ni mako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kulo mutsini kahutsekerwa kafuhendwa tototo akofu. Maana mutu avoyaye kahikaiza hatu ambaho hata hanapigwa ngoma. Ano watu elimana gwirana. Yuno mutu hata kanisani kahikaiza ukalarero ni madzi haho ni kutsinzwa vinagwirana. Hebu nabilisa ni tototo. Haya yona ali analuma ahale moho au ahale no amuhirike kwa muganga usiku vinagwirana. Alikwe Masihi. Kaho kanarira. Yani kagwagwa ni nyago.
Atu manamanya kwamba ni nyago nikende kwa mtu fulani. Mokofu anamba nifuvoye. Alikwe Masihi. Anakemera pepo wa nyago, pepo anambola. Vikara mudzoya mwatu tofauti, ano manahenza mwende kwa mganga na ano manahenza ukale muvoye. Hawashikani. Kwa hivyo ni aidha dunia yao ndani ya maisha yako ife, ama uwe utaweza kukubali dunia yao iishi kidogo ndani yako. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Masihi. Ufunuo Yohana akigunulirwa kaizo Ufunuo wa Yohana akaambiwa ya kwamba ni lazima uwe kamili miguu yote huku au uwe upande huu, usiwe moto au usiwe baridi. Kama umechagua kuwa moto, kuwa moto kabisa, na kama umechagua kuwa baridi, kuwa baridi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Aliko Masihi. Nyanga himana mwele wa mchungaji. Sema amen. Na sukuma hatu hakomu kwa sababu mzakala hakomu vikara nini si herere hangine hata nikilesa ni mnahubiri na sikira kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. So ikiwa tumetengwa hivyo, ina maana ya kwamba sisi sasa ni tofauti na wale walio kule nje, na baraka zetu vile tunavyosema Bwana ameniponya, Bwana amenifungua, Bwana amenionekania, wale hawawezi kuzihesabu. Ni tuwe kamili kule au tuwe kamili huku, lakini sio nusu kule na nusu huku. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Masihi. Na nimesema ulimwengu wa wale ambao hawamjui Mungu, kama ni utoke ndani ya maisha ya mtu wa kuokoka, utoke wote. Ha? Utoke? Utoke kamili. Alikwe Masihi. Wala haitawezekana ule ulimwengu wa mtu wa kuokoka, kama ni kumwingia yule mtu, nimwingie kamili kule, atoke akuje hivi. Gako mairitu. Nafukaika ya vizo. Alikwe Masihi. Haleluya. Vikara sisi haha funaifofwa na Mulungu na hosini haha funaihana kuna ni dada Esther, kuna dada Keri, kuna ndugu, kuna mwana katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumetengenezwa hivyo na damu ya Yesu Kristo. Alikuwa Masihi. Ndio hapa agizo limesema kamalize kila kitu. Hiyo ndio sauti ya Bwana. Kwamba ukiwa umejitoa kwa ajili ya Bwana, ondoa kila kitu. Sema amen.
Amen.
So tunaona ile sehemu ya pili, Sauli akaita watu wake. Nataka hapo turuke na tutazungumza tu. Sauli akaita wale watu wake akawaambia maneno ya Bwana aliyozungumza ni haya. Na akaingia katika uwanja wa vita na Waamaleki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hapo niwaongeleshe kidogo ili mfanye kuona ile picha. Akaingia katika eneo la vita, akapigana nao. Maandiko yanasema akafikia mahali akawa ushindi, kwa sababu ni maneno ya Bwana yatimie, ushindi ukawa juu yake. Hata kufikia kiwango jeshi likipiga hivi, hata linapiga wanakimbia, wale wanakufa. Na maandiko hapo mbele anasema akachukua akamshika mfalme wa eneo lile la Waamaleki anayeitwa Agagi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katikati ya Waamaleki kulikuwa na kundi lingine la watu wazuri waliowakaribisha Waisraeli, wanaitwa Wakeni. Wakeni walikuwa wanakaa katikati ya Waamaleki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So hawa Wakeni, huyu Sauli akawaambia Wakeni, ninyi mlitutenda mema, ninyi mmetupokea, ninyi mmetukaribisha, jitengeni na Waamaleki. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana anajua watu ambao they are destiny helpers. Ni watu ambao watakusaidia wakupeleke mahali kwa level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. So wale Wakeni wakaambiwa jitengeni na hawa Waamaleki, mnakaa pamoja lakini sisi tunakuja kupiga vita na tuna amri ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hatuta sasa hata Mmaleki mmoja. Kwa hivyo jitengeni nao. Wakajitenga, walikuwa si wengi sana. So Sauli akapiga. Bwana Yesu asifiwe. So nataka unisomee kuanzia pale alipo sasa, alipokuwa wamejitenga, amepiga, kunafikia mahali alichukua nyara. Unaweza ukasoma huo mstari. Ehe.
Sauli akawaambia Wakeni, "Haya, enendeni zenu."
Ona, anza ule mstari wa 6 hapo.
Ndio Bwana.
Okay, anzia verse number 5. Inasemaje?
Sauli akaufikilia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Mstari wa 6. Sauli akawaambia Wakeni, "Haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki,
Mkashuke ili mjitenge na Waamaleki. Ehe.
nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao.
Nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao.
Maana mliwatendea wana wa Israeli mema,
Maana mliwatendea wana wa Israeli mema.
wana mema."
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikwe Masihi. Ni hani ambaye anasikira kukala kafahirwa na kukelesi na mtu mudzo? Sisi fakofu kuna tumaro kama na shida kabisa kaikaiza ari hawakofu nakala nao. Hawa ni watu ambao yani wanatutendea tu mema, neema tu, kwa neema wametukubali. Alikwe basi muricheni ye ende kanisani ye waokoka. Kamka kwa sikira watu na namna hiyo. Alikwe Masihi. Wenye kama enda kanisani ela manamba mudzage sakare wao kisha mandamano kanisa wewe mkofusho unauzwa kisha mandamano kanisani. Alikwe Masihi. Ariahu ndo awakeni wale wanatutenda mema, wanatusaidia kazi ingawaje hawajaingia katika nyumba ya Bwana. Alikwe Masihi. Zike kwa masufuria manara mkutsinza kuria. Ali mama koreni. Alikwe Masihi. Pigia Bwana makofi mazuri. Kuno udzamugwira Jesu, udzamzulia Jesu, anamanya kamare wone kanisani. Ela udzangwa rero kuroni kutsinza. Angizwa moho kuriaho. Webe una nini kulolela na kazanzio wewe kwa hiko hebu mwambireye. Poza sauti be usiku mwangana hakwetsike kukorero na henza kwa mina kuko zike kwa masufuria. Aliko basi. Haleluya. Gonya hambole mtu pekisha nyakofu au mbona msimutese ni mkofu iye. Imani ya kwakwe kaigwirana. Hawa ni wageni katikati yetu. Aliko basi. Sema amen. Tuna wasaidizi wengi ambao Bwana ameweka katikati yetu, ambao Mungu wa mbinguni anawatumia watusaidie katika wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wanatutetea mahali ambapo sisi tungeumia, hao wanatutetea. Bwana asifiwe sana. Yo shughuli ni ya kikofu au maemere hamanga nasi. Ikikala ni gari yahu aikenikanda, ikala mdari ya muganga nyumba ile musingire. Alipo basi sema amen. Ikiwa mna mambo yenu ya kiganga upande ule, msije, msifike kule, mtafikia mahali hapa. Hawa ni wageni ambao wako katikati yetu. Wanasema Mungu anamwambia Sauli, waambie watoke hapo bondeni, wajitenge na Waamaleki, kwa sababu Waamaleki ndio maadui zetu. Sema amen. Haleluya. Fikara fukiuja fikiri ujahano. Hebu kaiza maisha na mtazamo wa maisha gapako, mazingira gapako. Ano Amaleki ure wango wangamize magoma ama machereko. Si alikuwa Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mujitenge nao kwa sababu yuyu Sauli adzangwa agonye atuosini. Lakini wakudza akiona kukala manari kunaro mari manahusaidia. Waambieni hao watoki katikati ya hao Waamaleki. Ndani ya maisha yetu wakati mwingine kuna mambo ambayo yanatuzinga, yamesimama kuwa vikwazo, yamesimama kuwa yanatishia wokovu wa maisha yetu. Lazima tuchukue hatua, tujitenge na vitu kama vile.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitoka mahali pale, ndio neno la Mungu linasema ya kwamba baada ya hapo vita ndivyo vikafaulu vya Sauli. Utafaulu ikiwa umeisikiliza sauti na ikiwa umeifuatilia sauti, ndio baraka zako zitaanza kuonekana. Tusomee kuanzia pale 7, tuendelee.
Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri, unaokabili Misri. Akamkamata Agagi.
Akamkamata Agagi. Bwana Yesu asifiwe. Naima vichache hao alikwe Masihi, kwa sababu mara nyingi sana Agagi anafubuja. Mara nyingi sana Agagi bado achere ni matatizo kai za maisha gatwa Mulungu. Ndo neno la Mulungu linaamba Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila kule ambako kulikuwa wamekaa, akawatoa toa kote, kuikabidhi Misri kule ambako walikuwa wametoka Waisraeli, sehemu ambazo ni mbaya mbaya, akawapiga mpaka huko pia. Kuna mambo aliko Masihi. Kuna wira saingi nikusikira manaimba lakini sipaka lafikimba funa tafakari. Wira mumwenga unaamba simanya kimbola mbola la mutsana. Ukitsama ukimbola na usiku. Una visasa aliko Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa visho iye kikala gonya sehemu za Havila akaikabidhi Misri. Unajua ilikuwa nako huko Misri ndio walitoka Waisraeli wakija hivi. Hao ndio watu wa kwanza waliokuwa wanawapiga Waisraeli wasipite kuja hivi. Akafuata na huko akamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema akamkamata mfalme wa Amaleki anayeitwa Agagi. So alikuwa ni kumkamata ama ni kumuua? Alikuwa ni amkamata amumalize. Sasa tusome pale. Aliko Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Raheli siku mwenga. Raheli si huyu lakini. Bwana Yesu asifiwe. Akikalaza mbola kahi za nyumba ya babaye Labani. Ela kahi za viro vinyago zha babaye akitsola kimwenga akikifitsa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vikara babaye ariolola vinyago k'avikamili. Akiamba namala nimanye kino kinyago kimwenga chakwe ndai. Kumbe kinyago kimwenga kinaye mwanawe adzambola nacho. Alikwe Masihi. Sema amen. Inadima wakala kuna kanyago kamwenga bado kachere kamumo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema akafanya hiyo kazi ya kuangamiza, hata akamkamata mfalme Agagi. Alipomkamata hakumuua. Tusome 8 na 9, tuendelee.
Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai.
Yu hai.
Akawaangamiza hao watu wote kwa upanga.
Akawaangamiza wale watu wengine kwa upanga.
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai.
Lakini Sauli na watu wake akamwacha Agagi hai. Watu wa Mungu, in the purpose of reflection, sisi hapa watu wa Kinagoni, labda kuna mahali kuna tumemwacha huyu mfalme bado anatembea hapo, anatembea na pale, tunasikia kulemewa mahali fulani. Lazima wakati tunapoingia katika maombi tuseme huyu mfalme, tufanye neno la Mungu lilivyosema au tumwache aendelee. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi mazuri. Kule nyumbani, vile vitu vidogo vidogo, vimaneno vidogo vidogo ambavyo bado vinafuatafuata, tuviache ama tuvimalize? Tukisema tuje kwa ushirika kule kupata mgeni kwa ghafla, tumalize ama tuendelee navyo? Alikwe Masihi. Sauli na watu wake wakamwacha hai mfalme Agagi. So there is that collective bargaining.
Ya kwamba tunaweza tukaona ni sawa kwa sababu sote tunakuja tuna haina shida, lakini kukawa kuna mahali tunakwama. Lazima tufike mahali tugundue kwamba ni lazima tuvuke hivyo viwango. Pigia Bwana makofi mazuri. Na tutavuka sote, si mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tutapita sote, si mchungaji. Bwana asifiwe sana. Tukisema maana hizo sauti sasa ni ile ya Mungu imesema, sisi sote tuseme hii sauti ya Bwana tumeikubali na ndiyo imesema, wacha tufanye, tupike tufike mbele. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mahali pale mstari wa 9 na kuendelea.
Na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe
Hebu simama hapo. Na wamemwacha mfalme Agagi, na katika kondoo walio wazuri alikwe Masihi. Yaani virosha ya ukalani vizaondaonda shalagba, vibuzi sha kuondonda shalagba, lakini kondoo na mbuzi walio wazuri nao wakafanya nini? Wakaacha. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Masihi. Sijui tuna can we reflect our lives? Tunaweza kuona hapa maisha yetu vile kama watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wengine tunafikia mahali tunachukua ule utukufu sisi. Tunasema hata sisi, kale Mulungu bevino, hata vipi vilivyo vizanona nacho bekale Mulungu anamba na shinisha lake. Bwana ameweka vitu vizuri kwa ajili ya mtu wa Mungu. Bwana ana mawazo mazuri katika kile kitabu cha Yeremia 29:11. Ana mawazo mazuri, ana mpango mzuri, ana maisha ya baadaye. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Lakini maandiko yanapotuambia tunayasikia, nyimbo tunapoziimba tunazisikia, hata wengine wakati mwingine tunaimba ili Mungu akapewe utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua tunaimba kuangalia wakati imefika saa 5, tunahitaji kuingia kwa ibada kuu, lakini hatuimbi kama vile kujiunganisha na Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So akaviacha hai. Hebu endelea.
na ng'ombe na vinono
Na ng'ombe, ng'ombe nono na vinono
na wanakondoo na chochote kilicho chema,
na chochote kilicho chema. Ehe.
wala hawakukubali kuwaangamiza.
Wala hawakukubali kuwaangamiza. So that is the bone of contention. Hapo sasa ndio kuna vita. Alikwe Masihi. Tunaingia katika vita na Mungu tukifikia mahali pale, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni makomu lakini Mulungu anahusaidia kaisa goma komu nini mundabarikiwa. Mwambie jirani utabarikiwa. A hard decision always bringeth blessings. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kigumu, chochote ambacho utasema hiki kimenigharimu, hiki nimejilazimisha, hiki kimegusa moyo wangu, hicho ndio baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi niligundua hiyo maneno si bila kujua wakati vile tulikuwa vijana. Na kumbe ndio ilikuwa baraka yangu, maana kila mwaka huenda kwa mashindano ya uimbaji, na katika yale mashindano ya uimbaji mimi sina kazi, wenzangu wote hawana kazi, na sote ni vijana. Lakini Bwana alikuwa amenibariki kutoka Januari nikifika Disemba nimefuga kuku wa kutosha, nauza wale kuku, tunapanda gari pale ilikuwa inaitwa ile mgeni ya Kapole. Bwana Yesu asifiwe. Na walipia lipia na walipia lipia zile ambazo ni zangu. Tunaenda kwa mashindano, tunashinda, sitaki kurudishiwa. Kumbe kule kuuza nikawa nakuwa masikini kila mwaka, lakini natengeneza utajiri kila mwaka. Pigia Bwana makofi mazuri. Unapopewa kifunguo cha kufungua baraka, baraka hazitafunguka kwa wale wengine, zitakufungulia wewe. Kwanza zitaanzia na wewe, alafu zianze kusambaa. Ni kama mafuta mazuri ya Haruni yaliyotoka katika kichwa mpaka chini ya pindo la vazi lake. Bwana Yesu asifiwe. Maana watasema amebarikiwa yule, mbona yule amenawiri, mbona ametulia, mbona hata kunapitia hivi na hivi, mbona yeye she is not shaken, he is not shaken, mbona hatingisiki. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona hawa wakaona vitu vyema, wala hawakutaka kuviangamiza. Tusonge hapo mbele.
Bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Chochote kilichokuwa kiko yaikirore kala kihalamu ndicho maricho changamiza kamare, kibaya na kibovu, kile cha rahisi rahisi, kile ambacho hata hakina gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kibaya na kibovu wakaviangamiza, lakini vile vizuri hawakufanya nini? Alikwe Masihi. Haleluya. Kazi zako unasema, leo mimi na kazi, sindakwenda kanisa, sitakwenda kushirikia ushirikani. Alikwe Masihi. Na mambo gangu ga muhimu shomu hata kwa kanisani siona kala ronda ndaino hapa. Bwana Yesu asifiwe. Goga muhimu ndo Mulungu anambo gariche udze gaga ambago maana gaga nigafifi rero machero na muhondo hata kalonda kwa Mulungu ndakutoka sire gaga alikwe Masihi. Haleluya. Maana utaenda kupokelewa. Hapa sifanyi faida, sifanyi biashara. Ninajaribu kusaidia roho ambayo Mungu akasema nimemuumba huyu mtu kwa mfano wangu. Na kwa mfano wa Mungu wakaumbiwa mke na mume. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hayo ndiyo ambayo yatautayarisha na kujenga moyo uwe tayari kurudi kwa Mungu. Tunaogopa kufa kwa sababu tumekuwa mbali na Mungu. Lakini tukiwa karibu na Mungu, Mungu atanena wakati ule wa ugonjwa, ugonjwa ule wa kuwa utapona na ugonjwa ambao hautapona, Mungu atanena. Usiwe na wasiwasi. Mwambie jirani usiwe na wasiwasi. Aliko Masihi. Shamna gamini kwa. Aliko Masihi. Yaani wakati wa ukongo wa kwako be Mulungu andanena. Maana kikala ni wakukuhala ubeta ta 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 vina ka toka hendaje. Ya hapa kukuhala andanena. Kisha akalo mokofu ananena nawe tototo hata ukachikungisa moyo angine. Aliko Masihi. Ujiona kavikala hata udzauye kwa chakwala ha manya ukala vikala we were bado kutakutayarika mtoto. Aliko Masihi. Haleluya. Hata suka leo ganasu kwa chakula kufa kuna lumisa namna usitutishe, mwambie jirani usinitishe mimi. Alikwe Masihi. Yaani kufa kwa amani, kubali ya kwamba ulikuwa umeokoka na neno la Mungu linakaa moyoni mwako. Kwa hivyo utakuwa na mawasiliano na yeye aliyekuita na atakuonyesha ile barabara ya kuendea. Bwana Yesu asifiwe. Nisome, endelea hapo tumalize.
Ndipo neno la Bwana likamjia Samweli
Sasa neno la Bwana likamjia Samueli kusema,
kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme.
najuta kwa sababu umemtawaza Sauli awe mfalme. Kwa nini huyu umemchagua? Pigia Bwana makofi mazuri. Alipe Masihi. Na mala nene maisha garigo ganaendelea ni maisha tu. Garigo na hazo haha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ye Mulungu afikire kiwango cha kukala na mbena. Pepa no ni mino tana mtsangula yuno. Uno mudzi uno kwa na mtsangula yuno. Mbona anarenya masahanga ni hamga nano. Yaani Mulungu anadziuta. Ama kamona Mulungu anadziuta. Eh? Eh? Aliko Masihi. Ye mokofu na eresi mokofu mangi za vikuku vipahani ni kweya. Kweya. Kweya manda kwa muganga. Ye Mulungu kadziuta atwa Mulungu. Eh? Aliko basi. Haleluya. Hata utakwenda kagero kihibe kukelesi hare mwanzo si mokofu kana shida. Ela we mokofu nawe. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Fikare Mulungu anadziuta. Yuyo ambaye no mushuhudie, boza kile sina yaho, nyosiri mnapepo mafuana namna hii. Ya Mulungu anadziuta. Ndio hapa Mungu anasema, akamrudia Samueli, hakuenda kwa Sauli moja kwa moja, akamrudia Samueli akasema, ai, mafuta yale uliyoyamwaga juu ya huyu mtu nasikia kujiuta. Na manya mafuta ga Mulungu ni tofauti, mafuta ga Mulungu yanareha uzima.
Gakimwagika mako mwirini. Mulungu akirichira mulomo wa kwakwe kahi za mwiri wa kwako. At'u a Mulungu, singoje nanyese ut'u ambao ni ubomu ambao unagunuliwa tu. Alikwe Masihi. Amen. Haleluya. Hii dunia haikuwa na chochote kabisa. Na hapo juu hapakuwa na chochote kabisa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema, akasema, "Na kukue." Sema amen. Amen. Kukawa. Na liwe jua, likawa. Na kuwe na bahari, ikawa. Na kuwe na mwangaza, itenganishe usiku na mchana, vikawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alikwe Masihi. Amen. Kwa hivyo, anaposema ya kwamba huyu nimemteua akaweze kuwa chombo cha mfano, ni uzima umepata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alikwe Masihi. Amen. Mbona mnadhani mkishuhudia? Nakala ni mukongo tsusi, nikimuvoya Mulungu, akinivugula, wangizwa mafuha. Sema amen. Amen. Haleluya. Nilikuwa na majaribu, Bwana akanipitisha. Ni Bwana alifanya. Aliachilia kipimo chake cha mafuta kulingana na hali unayopitia. Kwa hivyo ukipita, haujapita wewe. Sema amen. Amen. Haleluya. Unajua, jambo moja linalonishangaza ni kwamba tunazaa watoto wadogo, tunasimama kabisa, nataka mtoto wangu awe mkubwa, kananyonya, kanaanza kuacha maziwa, kanatembea peke yake, mara udzakwenda udzakaricha kidogo, ahiko be yuno, kanalolwa vivyo kaho, kakuryahu kanasasigananzi, haya moyo udzauya tototo. Alikwe basi. Kukikausa matso ni vivi, unaona kukalakanga mikaso vivyo. Hata simu zindapigwa kwa chifu, polisi, kaho kangamika. Alikwe Masihi. Kakionekana pia namba, kaonekana, ngojeni katsunze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ela akikala mubomu kidogo, udzamurichira, hata anenda ng'ambo, wewe hakuna wasiwasi. Ana hani? Pigia Bwana makofi basi. Gafikirieni gako. Akure kwenye, ai, akwenda kuko gwavi warichana kabisa na mambo ga kutsunza muhoho. Unamba kala mubomu iye. Kuko ariko ana Mulungu. Kisha unasirikiza. Alikwe Masihi. Amen. Ngine nikusikira mwana munivoyerani, mwanangu takanipigira simu kaheri. Kahoma chochosi, ni vizho ama sivyo? Wakwenda ko Mombasa, kunani ko Mombasa? Kadza kaheri, hanipigira simu, kuka ko Mombasa tu. Alikwe Masihi. Sisi tunamwambia Bwana, hatuna kitu cha kuweza kumsaidia kuja, lakini Bwana, katika jina la Yesu, huyu mtoto umshikanishe na mama yake na baba yake na familia yake, na Bwana anafanya mambo yake. Akianza kuleta sasa, ama akianza kukuja, ni umwambie Bwana asante. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anafika mahali anasema, mafuta niliyoyamwaga, mafuta niliyoachilia, kibali nilichoachilia kwa mtu huyo. Pale nyumbani watu wanaumwa, lakini yeye amekuwa nguzo, amekuwa nuru. Nimeachilia kibali shambani kwake, nimeachilia kibali kazini kwake, nimeachilia kibali biashara yake, nimeachilia kibali, na hata ndoa yake nimeachilia. Hicho kibali ambacho Bwana anaachilia kina hesabu. Pigia Bwana makofi mazuri. Ndio hapo namuona Mungu anasema, "Ninajuta kumweka Sauli mafuta." Kwa sababu vivi sizho rizhokala ni dza muhu. Mwana manya, haho nanena habari ya kusirikizira sauti na maneno ga kwakwe garigo arigonena Mulungu. Alikwe Masihi. Haleluya. Na malani auze nini? Kwanoni Mulungu afikira kuona kukala anadziuta? Wao nani na yuno wakwenda piga piga, hakilagalaga, hata viro vichache tu. Wao nani? Maana haho neno ra Mulungu k'aripunguka, at'u a Mulungu, semeni, semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Halipunguki. Sisi yetu tunaweza tukabadilisha, si ndio? Tunaweza kusema tutakuja, lakini tukasema leo siendi. Lakini Mungu akisema imepigwa tiki ni amina. Yaani ye Mulungu be, vivi fula mukazho be mkala tana anda kumaki ye malaika tu. Kukala ndizho virizhokala vidzapangwa. Ukilala ukilamuka, ndizho virizhokala vidzapangwa vivi. Kudza kanisani, siku ya leo ndizho virizhokala vidzapangwa vivi. Kukala kwa ushirika, vivi ndizho virizhokala vidzapangwa kwa ajili ya yuyu. Alikwe Masihi. Sema amen. Kwa Hivyo tunaona ya kwamba Mungu wa mbinguni amesimama katika neno lake. Ndiyo anasema kuisikiliza hiyo sauti, yale mnayosikia sasa, pamoja na maneno yake. Hapo ndio kwenye baraka zangu na kwenye baraka zangu. Nisome tumalizie.
Maana amerudi nyuma.
Maana amerudi nini? Alipe Masihi. Ni maneno matite matite, maana amerudi nyuma. Hebu nataka hao kareheke takala uwe kala havipi kigiria maliko Masihi. Yosha kukala kuisirikizire sauti ya Mulungu. Yosha ukala utatengeza, lakini utatengeza nusu nusu. Ye Mulungu anaamba naona yuta wa uya nyuma. Alipe Masihi. Sema amen. Kwa hivyo anaangalia, anafuatilia neno lake, anaachilia kulingana na neno aliloliagiza. So anafika mahali anasema, ninaona Sauli amerudi nyuma. Sema amen. Haleluya. Tusonge mbele.
Asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru.
Asinifuate wala hakufanya nilivyo muamuru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tumalizie. Ni vitu gani vitakavyoonyesha ya kwamba hakufanya kama neno la Mungu alivyolisema? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusome hapo mbele tukamalize. Nyinyi mnakuwa watu wa Mungu, mnakuwa wahubiri na walimu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mnafika hatu kabisa kabisa, kamundamala mutu, kamundalola mchungaji, kamundalola mzee wa kanisa, kamundalola mwa kanisa, undakala unadzihuma mwenye, unamanya kukala vivi he? Hapana. Wacha nikaingie katika maombi, nitoke katika hii sehemu. Nisomee.
Samueli akasikitika. Akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli.
Endelea tu.
Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli. Na tazama akajisimamia.
Nataka uruke hizo mistari ufike mahali panaposema ni nini hiki hizi sauti ninazosikia. Ruka tu kidogo. Number 14.
Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu?
Simama pale. Muulize jirani. Maana yake ni nini basi hiki kilio ninachosikia masikioni mwangu? Amba maana yake ni nini basi? Muulize tu jirani. Hiki kilio ninachosikia masikioni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alipe Masihi. Amen. Sauli hakuwepo. Nini Samueli hakuwepo. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini baada ya Sauli kuenda kinyume cha neno la Mungu, maandiko yanasema Mungu alimfunulia. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo kuna kipindi ambacho hata wengine hawajui, hata wengine hawatakuwepo, lakini Mungu atakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Kuna wakati ambapo Mungu mwenyewe atakuwa anafuatilia na Mungu mwenyewe atakuwa anafunua ili kwamba huyu Sauli akajione. Na tunaona Sauli alipogundua makosa yake, maandiko yanasema akalia sana mbele za Bwana, akakubali makosa yake, akasema hakika mimi nimemkosea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Samueli naye amesimama pale, yeye ni mwanadamu, lakini tunaona ya kwamba Samueli, maandiko yanasema basi ni nini hii sauti ninayoisikia ama vilio vya kondoo ninavyovisikia masikioni mwangu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kumbe alio marelagwa Akuonda malagwa, lakini areho akunona marichwa moyo. Sema amen. Situfungie hapo watu wa Mungu, lakini nisomee hapo tuende mpaka tumalizie basi hiyo 14 15.
Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri.
Wamewaleta kutoka kwa Waamaleki. Na gago maneno masiho gago, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri. Kuna vitu wakati mwingine tunaviacha hai. Kuna mambo wakati mwingine tunayaacha hai. Tunakuja, lakini kuna mambo mengine madogo madogo tunayaacha hai. Ni sisi tu tumwambie Bwana, kwa sababu Mungu anataka akupe baraka kamili, na Mungu anataka asimame pamoja nawe katika kila jambo, anataka akutetee. Yeye ni Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sasa Sauli anamwambia Samueli, ni kweli kwamba hawa nilionao waliwaleta hawa wazuri wazuri. Na unaona hata pale ukisoma hapo mbele anasema waliwaacha kwa sababu wanataka wakampatie Mungu. Pigia Bwana makofi mazuri. Mwanadamu nini? Mwanadamu hadari chaliko Yesu. Ana haombero kisoma namba kukala were atifuza panga sino kunona faili kanisani haki na God. Alipo basi foka mupe Mulungu akunona. Dore kala huzapanga kuri amuriza amba mungamize kila kitu, lakini anaamba kukala faona kukala sino kunona faike kanda ili fukampe Mulungu. Alipo basi. Unafikiri Mulungu ana malosha kuna haki ana mala moyo ulio tayari, moyo uzovunjika, moyo uzobadilika. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Moyo ambao uko tayari na moyo ambao umemkubali Bwana na moyo ambao Bwana ataenda kuutumia, sio sadaka na dhabihu. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba vile vikaanza kuongea mbele ya Samueli, vikaanza kuongea, vilivyofichika vikaanza kuongea, mpaka Samueli akasema, nasikia sauti, nasumbuka mimi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akasema nasumbuka, maana nasikia kuna vitu vinaongea ambavyo si vya kawaida. Maana yake ni nini hivi? Yule Sauli akasema, nilifikiri hawa walishikashika wale ambao wamenona, wakaona wavilete hapa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umefika verse namba ngapi?
15.
15. Hebu endelea, soma kidogo hapo tufunge.
Ili wawatoe dhabihu kwa Bwana.
Ili wawatoe nini?
Dhabihu kwa Bwana.
Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Mungu wako nao waliosalia tulioangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli,
Ndipo Samueli akamwambia Sauli,
ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli?
Simama pale. Si mnaona alikwe Masihi. Wero umutite kumanyikana matsoni hako. Uwe mwenye. Ulikuwa mdogo tu, haujulikani. Lakini Mungu kwa njia yake akakufanya kichwa kwa ajili ya watu wengi. Watu wa Mungu, nataka tuelewe hapo. Hizo ndizo ngazi ambazo Bwana anatufikisha, na anatufikisha kwa makusudi. Bwana anatuinua kutoka chini, mahali ambapo si pazuri, anatuweka mahali kwa njia yake na mpango wake mwenyewe na makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulikuwa hatustahili. Alikwe basi hii. Sema amen.
Ninyi mnaitwa kanisa mama sasa, kwa sababu kule kwingine mumezama kanisa. Mulikuwa wadogo machoni kwenu wenyewe, lakini Bwana amewainua katika viwango kwa makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi basi. Haleluya. Amewainua ili awatumie, amewainua kwa ajili ya watu wengi, na Bwana amesimama awafanye kuwa mfano. Amewaita hapa mahali kwa kusudi kubwa la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkitoka hapa mkienda sehemu zingine kulihubiri neno la Mungu, si kwamba mmeenda mkiwa na ujuzi wala nini, lakini mumeenda kwa neema yake, na Bwana anawafanya hivyo, amewainua viwango. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo hapa maandiko anasema, kwa sababu ulikuwa mdogo wewe machoni kwako mwenyewe, Bwana akachukua gharama ya kukuinua, kukuweka ndani ya wokovu. Umekuwa mtu ambaye unahesabika mbinguni na unasimamia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama Bwana amekufanya kuwa mkubwa, tuombe tumalize ule mstari.
Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana,
Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana?
bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana?
Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana? Ukaangalia vitu, ukajihesabia ya kwamba hii itakuwa ni mali, ukazirukia nyara, haukuitii sauti ya Bwana. Alikwe Masihi. Mimi ningekuwa ninyi na nimekaa hapo nikifundishwa, ningesema sasa, kuanzia sasa nitauliza ushauri. Mwambie jirani, uliza ushauri. Alikwe Masihi. Si mambo yote yanakufaa, hata yakiwa yanaonekana vizuri, lakini Mungu wa mbinguni kuna yale ambayo yanakufaa kwa ajili ya utukufu wa jina lake, kwa ajili ya pale katika boma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa njia ya pekee ambayo wewe uliyeitwa na Bwana, inakuwa vizuri uchukue hatua, uulize ushauri. Zaburi ya 32 mstari wa 7 na 8. Nikafunge.
Sitara yangu.
Anasema wewe ndiwe sitara yangu. Mnamanya sitara? Eh? Kama manya sitara ni hatu hakuzifitsa. Ni hatu yani kala ni aibu ikupate, ni hatu hakukusia aibu. Alikwe Masihi. Sitara ni mahali ambapo panakuficha, unafichwa na Mungu, unaepushwa na mambo ambayo yangekuwa wengine wakisikia inakuwa aibu. Alikwe Masihi. Azaonewe yane ya migazija yomokofu wa kinagoni. Alikwe Masihi. Hiyo ni aibu ama si aibu? Alikwe Masihi. Lakini vile unaenda umepanga, ibilisi amekuvamia, Roho wa Mungu akwambie, mwanangu, hilo litakuletea aibu hilo. Richeriro mwanangu, rindakurehera aibu riro, wewe una malaibu we. Hata moyo ugaluke. Viriche kamare, hata bahari kalale na nzala, lakini sitagira mundani mwa mtu mimi makofu wa kinagoni. Pigia Bwana makofi mazuri. Amekuwa stara yako kwa sababu ameizuia roho ambayo ilikuwa imevamiwa na ibilisi, akaisimamisha. Sasa amekupa kibali, umerudi pale sasa umeshinda dhambi ya wizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe mtu wa kushonera nziyo, lakini Mulungu akusulio ludhima upere nju. Una malarimbo lero sholo, lakini kabidi bikika. Mpaka sasa amekuzuia, amekuwa stara yako. Hata itoke maneno ya kubariki badala ya maneno ya laana. Bwana ni stara yangu. Bwana atanisimamisha mahali ambapo Ni maneno yataniletea aibu. Bwana atanikinga, atakuwa stara yangu, atanificha. Bwana Yesu asifiwe. Mulungu andakala mut'u wa kukuficha, ikidzakala unamusirikiza sauti ya kwakwe. Songa pale mbele, nasemaje?
Utanihifadhi na mateso.
Utanihifadhi na mateso. Ehe.
Utanizungusha nyimbo za wokovu.
Utanizungusha nyimbo za wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika kuna mateso, hakika kuna shida, kuna matatizo, lakini yeye Mungu wa mbinguni ataweza kukuzungusha na nyimbo za wokovu. Undasikira unaimba wakati wa udzangira kahi za majaribu makomu, Bwana anakupeleka katika nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia tayari unaanza kupata nguvu na ushindi kwa sababu Bwana amekupeleka huko. Ingawaje uko katika dhiki, ingawaje uko katika ugonjwa, lakini unasikia umelala pale kitandani, lakini unaimba. You are connected. Umeunganishwa na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Masihi. Undakala udzonganishwa u haryahu, lakini udzonganishwa na Mulungu. Wasikia ya kwamba Bwana amekuzungushia nyimbo za wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasemaje?
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayo. Pigia Bwana makofi basi. Haleluya. So anakufundisha, mwanangu, hii ndo ngira ambayo unahitajika kuitua. Njia utakayoiendea. Ngira undiyoitua. Kigiriama alikwe Masihi. Si vizho h'akeye? Kisha anaamba mwisho, yo verse 8.
Nitakushauri.
Nitakushauri.
Jicho langu Likikutazama.
likikutazama. Nitakushauri, jicho langu yaani andakala anakushauri. Yaani Mungu ni wa ajabu. Mungu yuko karibu. Yaani Mungu yuko hapa pamoja nasi. Na Mungu yuko katika safari zetu, yuko kila mahali ambapo Mungu wewe utatembea, yeye yuko pale. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Na mwisho, ndio mwisho hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kafu salama ama fu salama? Pigia Bwana makofi mazuri. Nataka tukaingie katika maombi. Hilo somo tukiwa tunalifungia pale. Mungu amewapenda sana. Na Mungu anataka afanye kazi na nyinyi. Na Bwana anataka awasimamie nyinyi pamoja na majumba yenu. Bwana anataka afungue milango ya baraka. Lakini hatutaingia hapo. Kuna vitu ambavyo huwa vinamfanya Mungu audhike. Hivyo ndivyo anasema yule mfalme Agagi aliyeshikwa, yeye amri ya Mungu ilikuwa ni amalizwe, akawachwa. Wale kondoo walionona na vitu vyote vyema ambavyo nilikuwa ni vimalizwe, hivyo watu wa Mungu wakaviacha. Wakaangalia vile vya kukonda konda, wakavimaliza hivyo, lakini vya kunona wakavihifadhi. Waweza kuingia katika maombi wewe mwenyewe tu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na Mungu ni wa rehema, na Mungu anataka akuonyeshe rehema zake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba utakapogundua wewe mwenyewe, alikwe Masihi. Utakapogundua wewe mwenyewe na kutambua ya kwamba kuna vitu ambavyo vimekuzuia mahali, unamanya vitu dza viryahu vinafunga baraka, unadima kukala una umokofu, unavoya, unadza kanisani, unafunga, lakini k'akuvuguka. Alikwe Masihi. Amen. Kumbe ni vitu vitete vitete. So, Daudi anasema yeye Mungu mwenyewe atakushauri, jicho lake likutazama, atakuongoza. Akikuongoza, akavinena ndani ya maishani mwako, inakuwa dawa kuanzia sasa, upone maisha yako, Ukawe mtu ambaye waweza kuingia sasa mbele za mbingu na utafute kile unachotaka. Angalia vile vitu kwanza, alafu uingie mbele za mbingu, umwambire Mulungu, namalani aliko Masihi, nafungarareni,